Mwendelezo wa kampeni za Official Baba Levo pale jimbo la Kigoma mjini siku ya tarehe 22. Ataendelea kufanya kampeni zake katika kata ya Kitongoni, viwanja vya sokoni pale Ujiji. Mmoja kati ya msanii ambaye atakuwepo siku hiyo kumsapoti Baba Levo ni pamoja na Mzee Yusufu, na kama ambavyo unafahamu Mzee Yusufu ni msanii ambaye ana kijiji chake bwana. Sasa watu wa Kitongoni siku ya Jumatatu, Mzee Yusufu atakuwepo hapo, na mimi nimefika moja kwa moja hapa nyumbani kwa Mzee Yusufu kuweza kuzungumza, lakini pia atatuambia kwa uchache juu ya show yake ambayo anaenda kuifanya siku ya Jumatatu pale Kigoma. Mzee wangu, habari yako?
Habari nzuri, nashukuru Mungu. Alhamdulillah.
Hongera sana kwanza. Mimi binafsi nimefurahi sana kuona Mzee Yusufu kuwepo kwenye moja kati ya timu ambayo inaenda kuwaburudisha wana Kigoma.
Asante sana, nashukuru.
Ya, maandalizi yako yapoje?
Mara nyingi sisi maandalizi yetu yanakuwa tayari tushajiandaa. Yaani kama unakuta chakula kipo kwenye friji unapasha moto tu. Kwa hiyo sisi tayari tushajiandaa.
Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao huwa anawasifia sana katika safari yake ya muziki ni pamoja na Mzee Yusufu. Yaani Mzee Yusufu amekuwa ni rafiki yake ambaye mara nyingi huwaga anamsema mara kwa mara. So far unamzungumzaje Baba Levo mara baada ya yeye kuweza kupewa nafasi ya kuweza kugombea pale Kigoma?
Kwanza Baba Levo ni mtu ambaye kwanza kwa upande wake na ile staili ya maisha yake, mi ni shabiki yake. Alafu nilikuwa namuona katika macho ya utofauti kidogo. Alivyokuwa diwani kipindi kile, nilikuwa namfuatilia sana. Akaja akaingia haya na siasa za hizi za uchawa wanavyojiita wenyewe, akajifanya staili fulani. Yaani pia nilikuwa napenda. Lakini nilikuwa nasema kwa nini asiwe tena yule? Kwa nini asiwe? Mungu akajalia kawa.
Yule diwani.
Nikasema kwa nini huyu jamaa huyu hii influence aliyokuwa nayo akaitia kwenye siasa tena. Nilikuwa nawazia tu. Bwana, nilivyosikia anachukua fomu tu. Yaani siwezi kuamini, nilikuwa nasema Mungu mjalie huyu jamaa apite. Alivyokosa kule basi nikasema sio riski yake. Lakini huyu anafaa. Mama amemrudisha au chama kimemrudisha. Yaani huwezi kuamini kama nilisema huyu jamaa atakuwa mtu fulani baadaye. Kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kitu kiwe sawa. Kiwe vile kinavyotakiwa sawa. Kwa hiyo binafsi ni katika watu wanaomuunga mkono. Licha kuwa sikutarajia kama atanifikiria kwamba tukafanye kazi Kigoma, sikufikiria. Lakini alivyokuwa anazungumza, napigiwa simu, bwana Baba Levo anakuhitaji. Nikasema kwa sababu Kigoma ni mji wetu sisi wa taarabu. Nadhani kwa sababu hiyo ameona hakuna jinsi. Lakini sasa nitakwenda kumuunga mkono kwa nguvu kubwa sana.
Okay, natamani pia kufahamu kwako mtazamo ama Kigoma, unaiona wapi Kigoma ya Baba Levo kwa ufupi?
Naweza kusema imempata mtu wa uhakika, mtu atakayewasemea. Maana mbunge anatakiwa aseme zile kero za wananchi, kero za eneo kwa eneo ndani ya jimbo lake. Yeye ndo msemaji wake, hawezi kutatua kwa sababu yeye ni mbunge, utatuzi katika serikali ndo watendaji, lakini ana uwezo yule akawa anasema akawa motivator kabisa, akafanikiwa na akasukuma mambo yakawa vizuri. Wana mtu ambaye watamfurahia, hawatajuta, hawatajuta.
Bila shaka Mzee Yusufu, hii ndio show yako ya kwanza kushiriki kwenye masuala mazima ya kupanda kwenye jukwaa la siasa kwa mwaka huu.
Mimi
Kwa mwaka huu, yani hii ndio itakuwa show yake ya kwanza kupanda kwenye jukwaa la kisiasa.
hii ni show ya kwanza kufanya kazi na Baba Levo, lakini kisiasa shekhe, hapana, mimi nafanya sana, si posti tu, lakini yani uwezo kwa juzi ndo nimerudi hapa, kesho naenda Pemba. Nitakuwa na Mama Samia tarehe 20 Jumamosi Pemba. Jumapili nitakwenda Tanga, Jumatatu nakuja Kigoma. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niko hivi, nilikuwa hii Morogoro.
Okay, Tunaona wasanii wengi sana wanajitokeza kuweza kumsapoti Mama Samia, lakini kuna baadhi ya watu wanaizungumza kwa namna tofauti tofauti. Natamani kujua msukumo wako zaidi ambao unakufanya uendelee kusapoti Tanzania na kuamini kumsapoti Mama Samia na kusapoti siasa kwa ujumla.
Binafsi sina zaidi ya kusapoti CCM. Hata lingekuwa jiwe pale, sio Mama Samia mwenye akili zake, ningekuwa jiwe, ningesapoti jiwe katika CCM. Yanayofanyika yanaonekana. Mimi naona Watanzania ni tabia zao. Hata ukinunua gari lako mwenyewe, kuna Watanzania watasema hilo gari bovu, hilo si gari, na ukawa na dereva wako atakwambia huyu dereva anatia mashimoni, huyo si dereva, dereva mchukue fulani. Yaani ndiyo tabia yetu, kupondana. Yaani hiyo ndio tabia tu, ngoja tumharibie. Wengine wanyanyuke ili waponde wapate kunyanyuka. Na kwa sababu kuna watu wana vichwa vyao vya siafu, wanapenda kunyanyua hivi tu, ikishuke wale. Kwa hiyo mimi si mtu wa kufikiria yani ni support kitu kingine, hakuna. Mimi Baba Levo ingekuwa kiongozi, mfano ingekuwa chama chingine, ningekuwa nampenda Baba Levo tu, lakini si chama chake. Umeelewa hapo? Yeah. Lakini huku hata waeke jiwe, mimi nitakuwa na jiwe. Si kila mtu ana uhuru wa kuchagua. Ndio raha ya uhuru wa kuchagua.
Watu wanasema huenda pia Mzee Yusufu wangetamani kumuona kwenye siasa. Yaani binafsi yako wewe ulishawahi kufikiria labda kuingia kwenye siasa?
Yeah, na nia nilitia mimi safari
Okay, kwenye nafasi ipi?
ya ubunge.
Ya ubunge, jimbo la?
Hili jimbo letu la Ukonga.
Lakini bahati haikuweza.
Watu 11 na mimi nilikuwemo. Nilikwenda. Kwa hiyo akarudi matano, mimi langu halikurudi. Kwa hiyo nadhani mimi kazi yangu ni kupiga kampeni.
Kwa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia 2030 tunaweza tukajitokeza.
Nitagombea nafasi za chama 2027. Nafasi za chama zitakuja, nitaingia huko. Kwa hiyo sio kusubiri mpaka ubunge uje. Mimi nataka niwe na kwenye nafasi za chama kwa sababu nadhani nitafaulu, nitapata nafasi ya elimu yangu itapanda mwaka huu na mwaka ujao. Elimu yangu najua itakuwa imekaa vizuri ya juu. Sasa nipo muda mrefu, mrefu sana.
Kwa maana unarudi darasani.
Kwa hiyo nadhani mambo yatakwenda vizuri tu.
Okay, Mzee Yusufu ni mtu fulani ambaye anafanya muziki wa miondoko ya pwani. Lakini pia wana Kigoma ni watu fulani hivi. Unafikiri ni show ya aina gani ambayo unaenda kuifanya Kigoma? Natamani kwa ufupi tu wacholee picha wana Kigoma na uwaambie aina gani ya show.
Wale watu wa Kigoma wanapenda taarabu balaa. Yaani wewe utakavyokwenda pale wapigie taarabu, watafurahi. Mimi nishakwenda pale kwenye maonyesho makubwa makubwa ya fiesta ya nini, na mimi nakuwa pale. Wale yani ni kwamba nikifika wakati wangu mimi nafanya kazi yangu. Kwa hiyo show itakayokuwa pale, wao wananijua mimi ndo mfalme wa muziki huu. Kwa hiyo wala hakuna shida.
Na anasema kwamba atakuwepo pia Isha Mashauzi. Isha huku Isha Mashauzi, huku Mzee Yusuf, jukwaa moja. Unamzungumziaje kwa ufupi tu Isha Mashauzi?
Ni mwimbaji mkubwa, ni mwimbaji mkubwa ambaye mwimbaji ametoka kwenye mikono yangu, lakini anajitegemea sasa, na hata huwezi kujua kama ametoka kwangu. Ni hodari, anafanya vizuri. Sawa, tunakutana majukwaa makubwa makubwa na tunafanya kila mtu anachukua kijiji pale. Yeah, ni mwimbaji mzuri.
Okay, mimi nimalize tu swali langu la mwisho. Muziki wa taarabu kwa sasa kama umekosa nguvu, na vipi kwa upande wako katika kuwekeza nguvu zaidi katika muziki wa taarabu, lakini pia ni msanii gani ambao unaona sasa huyu tukimpa kijiti cha taarabu ama bendera ya taarabu anaweza kuipeperusha vyema?
Kwanza ukiniambia umekosa nguvu sijakuelewa kwenye njia gani?
Kwa maana ya kwamba muziki wa taarabu haufanyi kama ambavyo ulikuwa ule wa nyuma.
Si kweli, si kweli.
Kabisa.
Wewe hufuatilii taarabu?
Nafuatilia.
Hufuatilii.
Unajua taarabu ya Mzee Yusufu ambayo naijua mimi. Acha.
Wewe hufuatilii taarabu.
Yaani taarabu ile pale Mbagala tunajaza.
Nakwambia hufuatilii taarabu. Sawa? Wewe hufuatilii taarabu. Sisi tumepiga Jumanne hapo Buriaga. Ungekuja kutembea ukaona. Tatizo hufuatilii taarabu. Fuatilia taarabu. Wewe si una namba yangu? Nitakwambia njoo hapa pata tunapiga siku fulani njoo. Haya tutakwambia siku nyingi njoo. Nitakuelewa halafu utakuja kuniuliza ile swali lako.
Lakini mafanikio ya muziki huu kwa ujumla kimataifa, kwa sababu ni muziki ambao kimataifa ukawa unaenda na
Huu ndo mziki wa kwanza uliopeleka mziki wa Afrika kimataifa. Afrika, mziki wa taarabu ndo mziki wa kwanza. Tafuta hiyo Google kote huko. Mwaka 35, 1935 ndo umeanza kupigwa huko na umenunuliwa nje. Fuatilia tena wewe kijana wa juzi, sasa unazungumza vitu vya jana na leo.
Unajua, mimi muziki wa taarabu
Nenda kauti, mwanamuziki gani wa Tanzania aliyekwenda Ulaya wa kwanza Afrika nzima, wa kwanza kwenda India?
alikuwa anaimba muziki wa taarabu.
Unamjua nani? Hujafuatilia, kwambia hujafuatilia. Kwa hiyo wewe ungejicommit kuongea na siasa na issue ya Baba Levo, lakini ukija huko utapata vitu vipya.
Huko nadhani nimechimbua kwingine.
Fuatilia nani, andika kwenye Google na mwanamuziki gani aliwahi kwenda nje ya nchi, sawa? Lebo ya kwanza kutoka Ulaya kuja hapa amefanyia muziki wa taarabu. Umenisikia? Zile nyimbo zile Muhogo wa Jang'ombe zote zile lebo yake iko Ulaya. Sawa Sheikh? Basi
Bana, mimi nakushukuru sana. Chochote cha kuambia mashabiki zako na wana Kigoma kwa ujumla katika kuielekea siku yako na siku pia kubwa ya kampeni tarehe 22 Jumatatu.
nachoambia wakae mkao wa kula, kwa sababu burudani, si tumezaliwa kwenye burudani na tunaishi kwenye burudani. Kwa hiyo watapata burudani ambayo ile wanayoitegemea na pengine na ziada. Tutakutana Kigoma. Yes.
Tarehe 22 tutakutana Kigoma. Mimi naitwa Mikidadi, nilikuwepo hapa na mzee Yusufu. Kama ambavyo umemsikia, nadhani wana Kigoma siku hiyo mtapata burudani kubwa kabisa. Nyuma ya kamera pale yupo Yasini DJ na hii hapa ni 7 Media.